Baada ya kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI kama alivyoagizwa kutokana na madai kuwa alihusika katika kuwachochea wenyeji wa eneo bunge lake dhidi ya Rais William Ruto wakati wa ziara yake eneo la Mlima Kenya.
No.
Mbunge huyo wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amefichua kuwa anahofia usalama wake hasa baada ya kubainika kuwa waliotoa agizo hilo sio maafisa wa polisi.
My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. Maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri.
Akizungumza katika kituo cha polisi eneo la Kiambu, Wamuchomba amebaini kuwa aliyetuma agizo hilo ni moja kati ya wanaoendeleza utekaji nyara na mauaji nchini, huku akiwakashifu wanaotumika vibaya kuwanyanyasa wakosoaji wa serikali, akifichua kuwa mfanyakazi wake alitishiwa na aliyekuwa mbunge wa Githunguri Gabriel Kago.
Hapa hakuna Meshira kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. We will not take that visit ya Kago Waledia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki na wakiua wananchi. Ukweli sio kweli?
Wamuchomba ameisuta serikali kwa madai kuwa haiwaheshimu wanawake, akilalamikia kuondolewa kwa walinzi wake na kusisitiza kuwa serikali inapaswa kuzingatia usalama wa viongozi nchini.
Iko na heshima na wanawake. Serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices.
Aidha, amesikitishwa na vurugu zinazozuka katika ibada za kanisa, hasa zilizohudhuriwa na wakosoaji wa serikali, akimtaka rais kuendeleza juhudi za kupambana na wahusika na kuhakikisha visa hivyo havitashuhudiwa.
Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise, this country is going to the drain.
James Mwangi, Undugu TV.